Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo uko na mimi niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Eh bwana, leo ni siku nyingine ambayo ni siku ya tofauti sana, ni siku ambayo tuna majonzi mazito ya kupoteza dada yetu, na katika harakati zetu tumefanikiwa kukutana na mmoja kati ya wanafamilia ambaye anahusika na msiba huu. Basi kuwa nami ili usikie mawili matatu kutoka kwa mwanafamilia. Kaka, habari za leo?
Asalamu.
Mnaendeleaje?
Tunashukuru Allah anasaidia.
Sawa, naona ila pole kwanza.
Ya, tunashukuru Mungu, tumeshavumilia.
Aya, naona hapa mna msiba mzito, mmepotelewa na dada au tuseme mama wa familia.
Ya, ni mama familia pia kwangu ni dadangu.
Pole sana.
Ya, nimeshapoa.
Je, mmejisikiaje au mmelipokeaje hili swala la kupotelewa na huyu dada?
Ya, kikweli kwa upande wangu na kwa upande wa familia ni pigo kubwa ambalo tulikuwa tutegemei, na tambua kwanza ameacha watoto wadogo, na kwetu kama sisi familia tumelipokea yani kwa majonzi makubwa sana. Ukweli kwa sababu swala la Mungu halina makosa, tunazidi kumbariki na kumtukuza kwa sababu yeye ndio muumba vyote.
Sawa, na pia kuna maswali mengi ambayo watu wanajiuliza uliza kwamba labda amefia wapi, mbona amechelewa kuzika. We kama mwanafamilia unaweza ukasemaje hapo?
Ya, mimi kama mwanafamilia nasema tu marehemu amefia Dar es Salaam, lakini ameenda kimatibabu na harakati za familia zilijitahidi kadri ya uwezo wake, lakini Mungu, mpango wa Mungu haina makosa, ndio akapata mauti ikamkuta huko. Tuseme alianza kuumwa akapelekwa kwenye hospitali kubwa hapa kambini, matibabu ya kuridhisha, wakampeleka mpaka Mwanza, Mwanza kwenyewe ya kuridhisha, moja kwa moja wakamsafirisha mpaka Dar es Salaam, na huko huko mauti ikamkutia huko huko.
Umesema kwamba alianza kutibiwa hapa akaenda Mwanza. Je, ni familia au ni UNHCR ndio ilifanya jitihada hizo?
Jitihada zimefanywa na familia. Hapa tuliomba tu kibali kwa mkuu wa kambi, akatupa kibali, lakini jitihada zote za malipo ni familia ambayo imetoa hela zao.
Sawa, tuwape tu pole sana kwa kupotelewa na dada yetu ambaye pia ameacha familia kubwa sana na ameacha watoto wengi sana. Na labda ameugua kwa muda gani?
Tuseme kwa kuelewa wangu, ila sina uhakika zaidi, lakini ninasema kama ninavyojua ni kama miezi 3 au 4 hivi. Yeah.
Ina maana tuseme tu ameugua muda wa miezi 4.
Yeah, ndio hivyo, niseme hivyo.
Sawa, labda tatizo lilianzia wapi? Maana watu mara wanashangaa posti miguu imevimba mara nini.
Yeah, tatizo kwa ugonjwa wake ulianza alipokuwa, kwa sababu alikuwa na ujauzito. Alipokuwa na ujauzito Mungu akasaidia, akawa sikia kama machungu kujifungua. Alipoenda kule, alipojifungua mtoto wale ikawa sio mzuri, mtoto akafa. Na alipojifungua tu ndio magonjwa yalianzia hapo hapo. Ndio akapelekea mpaka leo tupo kwenye majonzi yake.
Pole sana.
Yeah, tumeshapoa.
Ya, na labda mnatarajia kuzika lini?
Tuseme tu, ila sina uhakika, ila nimeongea na mmoja wa familia ambao yupo huko, ambaye ni mama yangu mdogo ndio yuko naye. Nipigia simu mida saa 7 ila akaniambia ndo wameanza safari. Ina maana wakifika hapo ndo tutapanga ratiba ya kuzika, lakini maiti bado haijafika, lakini ndio lipo njiani inakuja huko.
Leo ndio imetoka Dar es Salaam.
Ila sijui ndio imetoka, ina maana nipigia tu simu ndio wameanza safari. Ila mpaka hivi sijawapigia simu, sijui wamefikia wapi, ila tu ndio walinipigia simu ndio wameanza safari sasa leo. Ilikuwa mida ya saa 7 ndio alinijulisha.
Wamekuja kwa basi au kwa ndege?
Ya, waliona walikuja kwa basi, kwa sababu na ndege harakati zitakuwa nyingi sasa inaweza kawia sana, kwa hiyo wamekuja kwa basi.
Ase, pole sana.
Ya, tumeshapoa.
Ya. Na mnatarajia labda akifika kesho atazikwa lini?
Ya, itategemea na muda ambao anaweza kafika. Akifika mfano akifika asubuhi inaweza kazikwa hiyo kesho asubuhi, hiyo kesho mida ya mchana, au ikifika mida ya saa 5 saa 6 itategemea saa kesho yake ambayo inafuatia.
Okay. Sawa, kwa sababu hayo ni maswali ambayo watu wanaendelea kujiuliza kwamba atazikwa lini, marehemu atazikwa lini.
Ya, hiyo ndio hivyo, ina maana tunasubiri maiti ije na itategemea na muda ambao atafika. Ikifika asubuhi inaweza tegemea tukazike hiyo kesho. Ikifika jioni au kuanzia saa 6 mpaka kuendelea anaweza kashikwa kesho yake.
Okay. Asante sana.
Ya, na mimi nasema asante sana.
Asante, na pia tuseme tu pole kwa familia nzima ambao mmeachwa na ambao mmepatwa na jangwa hili.
Ya, na tunasema asante na pia tumeshapoa. Kazi ya Mungu haina makosa.
Sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ulikuwa nami niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Bana, Huyu ambaye tulikuwa naye hapa ni mwanafamilia, ndo watu ambao wanahusika na huu msiba, na kama walivyosema ni kwamba maiti itafika kesho. Ikifika kesho ndo watajua ratiba kwamba wanazika lini. Asante sana kwa kuwa nami, usisahau kushare, subscribe na kulike chaneli yetu ya Sadi TV. Asante.